Sirudi nyumbani kwa Simba ng'o, ni majibu ya Zuchu baada ya kupigiwa na wifi yake Esma Platnumz. Baada ya Diamond Platnumz kumtambulisha Sarah Daviking kuwa ndiye ex wake aliyemfanya kuandika wimbo wa Kamwambie, Zuchu ameweza kukasirika na kuweza kuhamisha mabegi yake yote na kuweza kuelekea ambako kwenye nyumba yake na kudai kwamba wakati Esma anampigia simu kwamba arudi hapo kwa Simba watamaliza, basi Zuchu ndipo alipojibu kwamba harudi kwa Simba ng'o, labda asio yeye. Unaweza kusema jina la Zuchu lilipewa taarifa kuwa Zuchu hajapendezwa na suala hilo kupitia posti ya Esma Platnumz iliyoandikwa akimwomba Zuchu kurudisha mabegi nyumbani kwa Simba la Masimba. Kupitia mashamshamu, Esma amefunguka kile alichojibiwa na Zuchu kuwa kurudi kwa Simba Platnumz. Kwa mujibu wa Zuchu, anadai kwamba yeye hawezi kurudi kwa Simba tena kwa kuwa ni mtu ambaye amekuwa akijionyesha kuwa na wanawake wengi. Mwanamke huyo Sara ambaye kwa sasa ana familia yake na ana heshima zake aliweza kutambulishwa na Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye alimpenda sana kipindi hicho, lakini ndiye aliyepelekea Diamond kuweza kuandika wimbo wakamwambia, ambao wimbo huo ndio uliweza kumtoa kimuziki Diamond Platnumz mpaka sasa tunamuona hapa alipo. Lakini kwa upande wake Zuchu ni mdada ambaye yupo kimahusiano na Diamond Platnumz hadi sasa, ilipelekea mpaka Zuchu kutamani kuomba ndoa kwa Diamond Platnumz kwa kuwa wamedumu kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano yake. Lakini baadaye Zuchu ameweza kuhamisha mabegi yake kwa mujibu wa Esma Platnumz ambaye ni dada wa tumbo moja na Diamond Platnumz, kwa kumuomba aweze kurudisha mabegi hayo ili waweze kuyamaliza. Lakini kwa maelezo ya Zuchu kitu ambacho ameweza kumjibu Esma Platnumz ni kuwa kwamba hawezi kurudisha mabegi hayo na wala hawezi kurudi kwa Simba. Hii sio mara ya kwanza kwa Zuchu kuweza kukasirika na kuondoka hivi, kwa sababu kuna kipindi mwaka 2020 na 3 24 aliweza kuandika ujumbe kwamba wameshaachana, lakini baadaye akaonekana Zanzibar Diamond akienda kumuomba msamaha Zuchu. Huenda sasa tutegemee tena Diamond kuomba msamaha baada ya kufanya kosa linalofanana na lile ambalo alifanya nyuma hadi kwenda Zanzibar kumwomba msamaha.